Hiyo kweli itawaweka huru.
Watoto hawatakiwi wakuogope. Watoto wanatakiwa wakuheshimu. Wanatakiwa uheshimiwe, sio uogopwe. Ukishafika mahali ukawa unaogopwa, we una shida. Na si watoto tu, hata kama ni kazini, bosi wako au wafanyakazi wako hawatakiwi wakuogope, wanatakiwa kuheshimu. Muongee, mcheke, mfurahi, wakuheshimu, wasikuogope. Wasiogope kugonga mlango kuingia ofisini kwako. Yaani mtu anakuja anagonga, akishafika mlangoni anagonga pale, anagonga anarudi, anapeleka mkono hata hajagonga anarudi. Sasa yani ngoja sasa nianze nigonge, anarudi. Hofu. Nitaanzia wapi? Kuna watoto hao akitaka kwenda kuongea na babake anaogopa. Hawezi kuomba penseli. Yuko tayari kwenda kuomba penseli nje, lakini sio kwa mamake, lakini sio kwa babake. Hawa ni wazazi wanaitwa wakali siku zote.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jinsi ya kumwadabisha mtoto wako kwa ufanisi. Kiingereza tunasema how to discipline your child effectively. Jinsi ya kumwadabisha mtoto wako kwa ufanisi. Okay. Katika somo hili tutajifunza juu ya ni kwa jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafanya watoto wetu waweze kuwa na nidhamu bora, waweze kuwa na adabu. Watoto wengi katika siku za leo hawana adabu. Watoto wengi katika siku za leo hawana nidhamu. Hawasalimii, wanajeulia watu wazima, hawaonyeshi nidhamu yoyote kwa watu waliowazidi umri na hata kwa wenzao. Tutawezaje kuwa na kizazi au watoto ambao ni wenye nidhamu? Kuna watoto leo ukimwachia mtu hakuna anayetaka kukaa naye, hana adabu, hana nidhamu. Na kuna watoto ambao wanagombaniwa, kila mtu anasema kwa nini usimlete kwangu? Kwa nini jamani aje akae alale siku mbili? Lakini kuna watoto ambao ukiwaacha mahali kwa dakika 10 imetosha kuwa kituko, ananuka kila mahali, hatakiwi. Hiyo inamaanisha kwamba mzazi hajafanya wajibu wake ipasavyo. Mtoto ameharibikiwa, hawezi kutoa nidhamu kwa mtu yeyote. Sasa basi, somo hili linatufundisha jinsi ya kumwadabisha mtoto, jinsi ya kumfanya mtoto aweze kuwa na nidhamu, aweze kuwa na adabu. Kuna mfano wa kwanza, ripoti ya Ruben Hill kutoka Minnesota. Alifanya utafiti huu akagundua makundi manne ya wazazi katika nidhamu. Wazazi wanaoachilia mamlaka, hiyo ni kundi la kwanza. Tunazungumzia juu ya nidhamu kwa watoto. Sasa katika kundi hili la kwanza, wazazi wanaoachilia mamlaka, hao ni wazazi waoga, wazazi wenye hofu kubwa. Kundi hili huogopa kuwanidhamisha watoto wao, huogopa kwamba watoto hawatajisikia vizuri. Kundi la kwanza, wazazi wanaowaachilia mamlaka, wanawaachia watoto wafanye kila kitu kwa sababu anaogopa kwamba huyu mtoto yani ana hasira kama za babu yake, ana hasira kama za bibi yake, ukimgombeza tu hali siku tatu. Kwa hiyo anapokosa, mzazi anakuwa na hofu ya kumuonya mtoto, anakuwa na hofu ya kumgombeza mtoto kwa sababu anasema ukimgombeza tu atasusa kula, ukimgombeza tu atahama chumba, ukimgombeza tu atalala nje. Kwa nini? Kwa sababu amegombezwa. Kwa hiyo wazazi wanaitwa wazazi wenye hofu, wanaogopa kuwagusa watoto. Kuna watoto wanaitwa usiniguse, ukimgusa tu tatizo. Lakini mzazi lazima aonyeshe nidhamu kwa mtoto. Yaani mtoto lazima aonyeshe nidhamu kwa mzazi wake, na hiyo lazima mzazi adai ile nidhamu.
Lazima amfanye mtoto huyu aweze kuwa mwenye nidhamu kwa kuto kuogopa kuadhibu. Ikifika mahali kwa kuadhibu, utaadhibu. Ukifika mahali kwa kuonya, onya. Usijali kwamba atazila kula. Kwani akikataa kula, shida ni ya nani? Njaa itauma. Anakudanganya tu kwamba hajala siku tatu, lakini kuna mahali huwa anajibanza, anakula. Akija usoni kwako ndo anaonekana kama hajala siku tatu, lakini amekula. Kwa hiyo usiache kumtengeneza mtoto eti kwa sababu unaogopa atazila chakula, unaogopa atakataa kufanya kitu fulani. La. Kwa hiyo hapa mwalimu anazungumza, anasema huogopa watoto wao kwamba hawatajisikia vizuri. Nidhamu hailengi kumfanya mtoto ajisikie vizuri, inalenga kuondoa huo uharibifu. Tutakuja kuangalia hapo mbele. Kundi la pili wanaitwa wazazi wasiojali. Wazazi wasiojali. Hapo chini anasema wazazi wanaotelekeza. Hawa ni wazazi wasiojali. Kundi hili ni la wazazi waliojiweka mbali na watoto. Kundi hili halifanyi wajibu wao kama wazazi, huwaachia watu wengine kama wachungaji na walimu wa Sunday school au wafanyakazi wa ndani maarufu kama ma house girl kushughulika na watoto wao. Hawa ni wazazi waliojiweka mbali, wazazi wasiojali. Anaamini tu kwamba madam Sunday school, walimu wa Sunday school wapo ndio wenye jukumu la kumhudumia mwanangu. Maadamu mchungaji yupo ndio aliyesomea kazi hiyo na tunamlipa sadaka kwa ajili ya kuhudumia washirika wetu ni pamoja na wanangu. Walimu wa Sunday school ndio waliopangiwa kuhudumia watoto. Kwa hiyo wazazi hawa hawajali, wametelekeza watoto wao. Wako wazazi, mtoto umezaa mwenyewe alafu unampeleka kwa bibi. Mimba ya kwanza umezaa, akishazaliwa tu ananyonyesha miezi miwili mitatu, akianza tu kukodoa kodoa macho huku na kule, tayari kashapelekwa kijijini, anaenda kuachiwa bibi. Alafu mama anarudi mjini kuendelea na maisha. Siku mbili tatu kapata mimba tena, kazaa mtoto, kampeleka tena kijijini kwenda kulelewa na nani? Na bibi na babu. Anarudi mjini kuendelea na maisha. Hawa ni wazazi wasiojali. Na kama nilivyosema, hiyo ni sumu kwa mtoto, kwa sababu mtoto atajiuliza, baba yangu yuko wapi? Yuko mjini. Mama yangu yuko wapi? Yuko mjini. Kwa nini mimi niko kijijini? Kwa nini mimi nisikae na baba yangu na mama yangu nakaa kwa bibi? Kwa nini nakaa kwa babu na wakati mama yangu yupo na baba yangu yupo? Wamenitelekeza. Kwa hiyo wameenda kukaa mjini, mimi ndio wameniacha kijijini. Anakuwa na lile jambo. Akishakuwa mkubwa na kazi yake, hakuoni wewe kama mama yake tena, hakuoni wewe kama baba yake. Kwanza anasema, after all wewe ulinipeleka kijijini, si uliniona mimi sifai, ukanipeleka eti nikakae kwa mjomba, wewe uje ukae mjini huku. Kwa nini? Ukizaa mtoto ni wako. Kama nilivyosema ule utafiti, 81% mama lazima ahusike, 61% baba lazima ahusike. Ukimpeleka kwa bibi, asilimia ngapi? 30. Nazo mpaka bibi awe anajua anachokifanya. Mabibi wengi wanajua tu ni wajukuu wameletwa hapo, maadamu tu amepata ugali ndio jukumu la bibi, anaona amemaliza. Hiyo ni 3% katika zile 30. Kwa hiyo mtoto anatoka pale ana picha nyingine kabisa ya maisha. Ndio unakuta sasa hakuna cha adabu, hakuna cha kutii, anaishia kupata mimba, anaishia kujiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Kumbe ni kwa sababu ya mzazi alimtelekeza, alimweka mbali. Kwa hiyo usimuencourage mtu ambaye anasema mimi nimepata mtoto bwana nampeleka kwa bibi yake. Kufanya nini? Hebu jamani, tusipeleke mizigo kwa mabibi kule. Watoto tuliozaa tuwalee. Wengine wanasema nampeleka kijijini kwa sababu Dar es Salaam maisha magumu, mjini maisha magumu. Ni kweli una save gharama ya maisha, lakini hujajua athari, hujajua matatizo unayoyasababisha ya maisha yatakayogharimu maisha ya huyu mtoto kwa miaka mingi kwa yeye kwenda kukaa kule. Anahitaji upendo wa baba, anahitaji upendo wa mama. Akienda kukaa kwa bibi, labda imetokea sababu ambayo kweli hata kila mtu akisikia anasema mwacheni akakae kwa bibi yake. Vinginevyo, mwalimu anashauri watoto walelewe na baba mzazi na mama mzazi, kama wako hai wachukue mzigo wao. Kama wamefariki, hiyo ni kitu kingine, lakini kama wako hai, baba na mama walee watoto. Jambo la tatu anasema wazazi wakali. Namba tatu, wazazi wakali, wazazi wagomvi. Katika kundi hili watoto hujiepusha kuwa karibu na wazazi hawa. Wakati mwingine huondoka nyumbani na kamwe hawataki kurudi tena nyumbani. Anasema kundi hili watoto hujiepusha kuwa karibu na wazazi hawa, na wakati mwingine watoto huondoka nyumbani na kamwe hawataki tena kurudi nyumbani. Kundi la wazazi wakali siku zote. Baba akishaingia tu ndani, unasikia watoto wote ni shh. Hutasikia mtoto akiongea, hutasikia mtoto akohoa. Kwa sababu gani? Baba kaingia, mama kaingia. Watoto hawatakiwi wakuogope. Watoto wanatakiwa wakuheshimu. Unatakiwa uheshimiwe, sio uogopwe. Ukishafika mahali ukawa unaogopwa, we una shida. Na si watoto tu, hata kama ni kazini, bosi wako au wafanyakazi wako hawatakiwi wakuogope, wanatakiwa kuheshimu. Muongee, mcheke, mfurahi, wakuheshimu, wasikuogope. Wasiogope kugonga mlango kuingia ofisini kwako. Yaani mtu anakuja anagonga, akishafika mlangoni anagonga pale, anagonga anarudi, anapeleka mkono hata hajagonga anarudi. Sasa yani ngoja sasa nianze nigonge, anarudi. Hofu. Nitaanzia wapi? Kuna watoto hao akitaka kwenda kuongea na babake anaogopa. Hawezi kuomba penseli. Yuko tayari kwenda kuomba penseli nje, lakini sio kwa mamake, lakini sio kwa babake. Hawa ni wazazi wanaitwa wakali siku zote. Lazima mzazi awe mkali kwa maeneo fulani, lakini sio maisha yake. Isiwe ni maisha kama ya mlevi ambaye anajua kila akirudi lazima mkongoto utembee. Hapana, lazima ukali uwepo kwa maeneo ambayo yanahitaji ukali. Usimame kama mzazi kukemea, kuonyesha ukali. Maeneo ya kiboko utaonyesha, lakini usiwe ni ule ukali wa siku zote. Na jambo la nne anasema wazazi wenye ushirika. Wazazi wenye ushirika. Wazazi wenye ushirika na watoto. Jambo la nne, wazazi wenye ushirika na watoto. Hawa wazazi wenye ushirika na watoto wanaonyesha upendo kwa watoto. Huwafundisha mambo ya kushika na mambo ya kuepuka. Hili ni jema, lishike. Hili ni baya, liepuke. Huonyesha kuunga mkono mambo mazuri yanayofanywa na mtoto. Mtoto akifanya kitu kizuri, wazazi wataonyesha kuunga mkono, wataonyesha kumpongeza. Siku nyingine nunua hata kitu kadogo tu, sausage ya shilingi 1000, sema kwa sababu ya lile jambo la jana, leo nimekuletea sausage. Leo tunapika wali huu maalum kwa ajili ya mtu fulani. Kwa mtoto anaona kweli wazazi wangu tuna ushirika. Na jambo la mwisho anasema hapo, hujenga mawasiliano mazuri na mtoto. Hawa wazazi wenye ushirika na mtoto wanajenga mawasiliano mazuri na mtoto. Huyu ndio mzazi tunayemtaka, mzazi mwenye ushirika na mtoto. Unajua ukishakuwa na ushirika mzuri na mtoto, Maisha yanakuwa mazuri. Mtoto haogopi. Hata kama akikosea atakwambia baba nimekosa, mama nimekosa. Maana haogopi, anajua huyu ni rafiki yangu na natakiwa nifuate kanuni. Hapa tunaongelea kanuni. Lakini ukiwa mkali siku zote ukafikiri kwamba ule ukali ndio sababisha mtoto ashike discipline, la hasha. Wala hatashika, atakuogopa na kamwe hatakuwa rafiki yako, na siku akipata nafasi ya kuwa mbali na wewe atakaa mbali na wewe. Lakini mfanye mtoto awe rafiki, hata kukukumbuka akumbuke kwamba baba yuko safari, anarudi lini. Isifikie mahali mtoto anasema baba akisafiri anasikia furaha, wanaona afadhali tuchinje na kuku tule na wali, baba leo anasafiri. La.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.